Ukimwona mwanamke anaenda saluni, jua si mzuri, na ukiona anatafuta saluni nzuri, jua yeye ni mbovu zaidi. Kizuri hakitaki kupambwa. Waswahili kwambia kizuri chajinyema, yani chenyewe. Na ndio Shakespeare alipoulizwa, mwamjua Shakespeare, mwanamume na mwanamke yupi mzuri? Akasema mwanamume. Akasema kwa nini? Kwa sababu haendi saluni. Lakini ingawa mijidume sasa hivi nao pia inaenda saluni, haina maana. Lakini midume hiyo haina maana. Kuna madume yana valence ati ya akhi, wewe mwanamume utaka tena uwe vipi wewe? Kwa hiyo sijawakataza msende saluni, lakini hebu jitosheleze. Mimi niliwahi kuuliza mke wangu siku moja swala moja, nikamwambia ingawa yeye hende harusini, lakini nilimwambia hapo ulipokuwa ukenda, ushawahi kumwona mwanamke amekuja harusini bila kujipamba? Nikamwambia lao mwanamke anakuja harusini asijipambe atafukuzwa? Mbona afukuzwe? Sasa bali wazimu wa nini? Atoke saa asubuhi mpaka saa 8 huko saluni, akirudi amechoka. Kwani wakwalipi? Kwani wewe enda kuonekana, wewe enda kumwangalia bibi harusi? Wajua swala mimi ninaloliuliza, poleni mama zangu, hawa wanawake wenda sasa bibi harusi nani ikiwa wote wameenda saluni, bibi harusi nani? Watu wameenda kumwangalia bibi harusi, siachwe yeye tu ajipambe. Ya akhi, wote wazimu umewaingia wote. Waende mke ende ajichore hina, akirudi akwambia na viungo vaniuma. Umelazimishwa wewe na Mungu au na mtume au na nani? Lakini nyinyi wanaume pia mkiona nje kisha basi tulalamike, mbona sisi tukaenda kinyozi hatulalamiki shingo inaniuma? Khulasatul kalam, kujipaka makeup baada ya kutawadha itategemea ni makeup, yani kuswali na makeup itategemea ni makeup gani. Pili, swala la pili, je, yafaa kutawadha na makeup? Wewe ndo utaniambia, je, makeup hiyo maji yafika kwenye ngozi? Na alama ya kuwa yafika ni kwamba ukitawadha yaondoka ile makeup, lakini ukitawadha maji yateleza. Maanake siku hizi si makeup tu, kuna foundation, wanajipiga palasta utafikiri nyumba bwana. Foundation sijui kisha kuna nini sijui nini, mabrushi karibu 100. Na huku mmeona raha huku Ulaya. Yani kwenye treni asubuhi ukiingia, wengine hawakuwahi hata nyumbani, ndo anajichana nyele humo humo, anajipaka ma makeup humo humo. La haula, mitihani ni. Inshallah na nyinyi Waislamu msiwe hamuna mambo hayo. Mtu kachelewa, kumbe haya mabegi makubwa msione hivyo, yamebeba vitu ndani, yana dressing lote hapo ndani. Naam. Mswaki, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipenda sana mswaki. Na dalili ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikipenda mswaki, wakati amefikiwa kufa, alikimwangalia Sayyidatina Aisha, kisha akimwangalia ndugu yake Abdurrahman, akiangalia sehemu ambayo Abdurrahman ameweka mswaki. Sayyidatina Aisha akatambua kwamba Mtume ameuona mswaki, akamwambia wataka mswaki? Akamwambia naam. Akautukua Sayyidatina Aisha akaulainisha na mate akampiga nao. Yani yeye yuafariki lakini atamani mswaki. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe uko hai leo ni 4, meno yamekuwa tabaka na tabaka. Mswaki Mtume aliusifu hivi akasema, asiwaku mirdhatul lirrabb, kupiga mswaki humridhisha Mungu, wa maskhatatul lishaitan. Unapopiga mswaki shetani anakasirika. Haifai jambo hili tukawa tuna hamu nalo, halifai liwe ni katika dini jambo kama hili. Ikiwa shetani atakasirika kwa ajili ya mswaki, wewe hutafuti njia ya kumkasirisha shetani? Unajua kuna watu hawajajaliwa kufanya jambo hata moja wakamkasirisha shetani. Basi angalau piga mswaki. Ikiwa wewe huna lolote la kumkasirisha shetani, huna tahajudi, huna qiyamul laili, basi mkasirishe angalau kwa kupiga mswaki. Piga mswaki tu angaa akasirike. Mwambie leo na mimi nakukasirisha. La, hakuna, kuna watu hawajui namna kumkasirisha shetani. Yatakiwa na sisi tumkasirishe shetani. Sasa lakini tupige wakati gani mswaki? Piga wakati unapoona mswaki. Wanasema wanazuoni inasuniwa sehemu tatu: wakati wa kuamka, na wakati wa kula kitu chenye harufu, na wakati umenyamaza sana. Lakini Mtume swalla sallam alisema laula an ashuqa ala ummati, lao mimi sikuona uzito hii dini itakuwa mzito sasa, la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, ningewaamrisha watu kila wakitaka kuswali wapige mswaki. Ndio wale unaona akitaka kuswali anapiga, yule anapitisha mswaki hapigi. Manake kupiga mswaki ni upige upige utemate. Yule huwa akashapiga kule. Manake ukimwona mtu anapiga mswaki wakati wa kuswali, jua kapiga kabla kutawadha.
Elewa hilo. Hakuna anayepiga mswaki wakati wa kuswali ila kapiga kabla ya kufanya nini? Kutawadha. Sasa kule kapiga kaskutua, hapa anapitisha tu, akiweka hapa ule mswaki uko safi. Amepitisha kama kupata ile nini? Sunna, na kumwambia shetani kasirika. Unajua kile ukipiga mswaki shetani anazidi kufanya nini? Anazidi kukasirika. Wewe pengine upige mswaki la mkeo akwambia hebu nenda basi kapige mswaki. Baba, unanifanya nizuilie pumzi kama nilozamia. Maana wengine kinywa chao baba utabidi mwenzako azibe pumzi. Wewe unamwona mwenzako kila ukitaka kufanya nini anapindua shingo, kumbe ambia hutaki, sio hutaki baba, hakukaribiki huko. Kwa hiyo mswaki ni katika dini.
Naam, ni katika dini.
Mswaki ni katika dini. Na mswaki ni katika jambo lenye kumfurahisha nani? Mwenyezi. Haitoshi tu kwamba mimi nifanye nimfurahishe yeye Mungu. Haitoshi mimi nifanye nimkasirishe nani?
Sheitani.
Shetani.
Naam.
Naam.